Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana kutoa hapa kuhusiana na hali ya kiafya ya Profesa Jay.
Sawa.
Tunafahamu yuko hospitali Muhimbili pale, anaumwa, unaona.
Mm.
Kwa hiyo na tunamshukuru Mungu kwamba bwana serikali iliamua kusimamia malipo yake yote.
Okay. Okay. Yeah.
Malipo yake yote. Kwa hiyo sasa hilo lilikuwa ni tangazo kabisa kutoka kwa waziri wa afya.
Mm. Kwamba ni kauli ya rais.
Amepewa agizo hilo na Rais Mama Samia Suluhu. Kwa sasa hali yake kwa sasa hivi inaendeleaje? Ndio Mange Kimambi sasa hapa ameweza kutujuza. Anasema Profesa Jay anaendelea vizuri sana.
Nadhani pia hata familia yake iliweza kuelezea, ilikuwa ni juzi kwamba Steve anaendelea vizuri sana. Hali yake iko poa, Steve anajilisha mwenyewe, anakaa, anapiga story, kuna watu wanakuja kumuona, anapiga nao story, anaambia, anawatambua watu, oh, ndugu yangu vipi, ndio hivyo. Kwa sasa hivi hali yake inaendelea vizuri, tunamshukuru.
Ikufikia tu kutotambua mtu.
Alikuwa hatambui mtu yoyote kwa sababu sijui alikuwa vibaya sana.
Si.
Kwa hiyo ndugu zake wanadai kwamba sasa hivi kidogo sio tena kulisha chakula.
Afu mimi yani kinachonistua zaidi ni kwamba yani amefikia mpaka hatua ya kutotambua mtu, alafu alienda mwenyewe hospitali. Ah, ngoja bana nikacheki bwana kidogo najihisi siko good.
Alafu unashangaa ghafla hali inabadilika. Ndio hivyo, ndio hivyo maradhi bwana.
Anasema kwamba Profesa Jay anaendelea vizuri sana na sasa ametoka ICU, yupo kwenye wodi za kawaida. Bado anaendelea kufanyiwa dialysis na kwa ajili ya figo. Ila wabongo bwana, yani walimzushia Profesa Jay kafariki bwana. Hey, niliona bwana hiyo.
Visambaa sana. Lakini watu walikuwa wengine sio kwamba watafasiri ujumbe, wengine sio kwamba ulikuwa ni ujumbe wa Wema. Wema yeye aliandika, baada ya Wema naye pia kushtuka kwamba watu wanahisi labda ni prof, akabidi aelezee
Wema Sepetu kuna mtu wake sijui kaka yake sijui nini.
yupo Zanzibar kule. Alibidi tena aje aelezee kwa mara ya pili. Jamani, mimi sijamaanisha yule mnaomfikiria nyie, mimi nimaanisha hapa ndugu yangu, akabidi ampost. Kwa sababu mwanzoni aliandika tu rest in peace si nini kakaangu.
Ndio watu kuelewa sasa. Brother
Sasa ile kitu hujaweka picha, alafu umeandika kile, alafu watu wanahisi kuna mgonjwa ambaye alikuwa serious anaumwa. Sasa unajua hey, tayari. Kwa sababu mwanzoni Wema Sepetu pia alikuwa ameshampost prof kwamba kakangu aweze kupona haraka, vitu kama vile nini.
akaja akastua zaidi wewe PSK.
Tusikia akaenda moja kwa moja.
Why? Why? Why kaka?
Akaenda straight forward, yani yule akataki uchunguzi.
Hata kwambia acha ujinga wewe. Alafu tena sana yule jamaa yeye alichokifanya aliposti kabisa picha ya Professor Jay.
Yeah. Mshikaji watu wakamshambulia pale nini nini nini. Lakini ndio hivyo bana.
Hivi alifuta ile post.
Alifuta. Alafu alikuwa anawajibu mpaka watu wengine, mnanitukana wakati ni kitu kiko serious hiki. Jamani, umejulia wapi, umetolea wapi? Mwisho wa siku aliona hata kwa Wema, si rest in peace kakaangu, si my brother.
Maana naye aliona tu kwa ex wake labda. Akaja why kaka?
Akasema what? Hata bila kumuuliza ni nani. Ja, akaenda straight akati tayari kimesha. Lakini pia unaambiwa kwamba mtu kishamwombea mauti basi Mwenyezi Mungu huwa anamwepusha na anadumu, anakaa sana.
Anali hayamkutagi mapema. Huyu hapa Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba yani nilitumiwa message nyingi kuwa kafariki, kidogo niingie mkenge bwana. Nikasema no mpaka nipate confirmation. Kila sosi yangu niliyemfuata akaniambia ni mzima hajafariki, nikapotezea. Kwa anatumiwa alafu anaenda kwenye vyanzo vya kuaminika.
Ila naisa alikuwa ameshaanza kutype sasa kidogo niingie mkenge. Alikuwa anataka kutype, ila ngoja kwanza nicheki hawa, nimuulize na huyu. Sasa kaanza kuandika gazeti.
Unakuta tayari alikuwa tayari on the way yetu.
Sasa nataka yeye anajiita Mr. Updater, yeye anataka kuwa wa kwanza, mzee wa kutoa updates. Kwa hiyo akasema, kweli ngoja kwanza nisije nikatoa taarifa nikaja kaonekana muongo wa kimataifa. Unajua ukimzushia mtu alafu unaaminika
Unakuta hapo kuna mtu Mange Kimambi, Professor Jay kafariki, naomba hiyo hela.
tuma hiyo tayari ninavyokuambia mimi tayari. Wenzako unamwombea kifo bana. Kwa hapo ndo ndakuja prof akija atakuja elezea aseme kwamba kuna watu walioniombea kifo.
Alishawahi kuimba
Yeah.
kwamba sijui ni nini wakanizushia nimekufa.
Nilipopata ajali wakazusha nimekufa, sijui Mola niepushe mbali.
Washindwa na walegee, Mwokozi Mwenyezi niepushie mbali. Yeah, of course.
Kwa maana yake alipata tatizo hapa, ameshaugua tena, amezusha, amekufa tena, ashapata hivyo. Ndio hivyo anaishi bana. Mungu ndo mweza, Mungu ndo kila kitu. Kama wakati wako hujafika, hujafika, lakini tunaishi Tunaishi tukiamini kila mwaka, tunapoamka asubuhi tunaamini kwamba mimi sio permanent katika dunia hii.
Yeah, of course.
Yani hilo tunalijua kwamba mimi sio permanent, lakini vile vile mimi muda wote naweza nikabadilika maisha yangu. Kwa hiyo ndio hivyo tunaishi hivyo, tunaamini hivyo.
Kwa kumbe figo pia ilikuwa na tatizo.
Ya figo ni ndio mambo ya dialysis, ya mambo ya kuta maji yamejaa kwenye figo, mambo nini tu, mambo figo haifanyi kazi vizuri. Pamoto sana. Maradhi.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na ndio maana wewe ni dada wa taifa, ukurupukagi Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Mungu aendelee kumpa uzima huyu kaka. Kwa sababu kwamba Mungu amponye kabisa Professor Jay. Kwa sababu kwamba Allah mjalie shufaa. Kwa sababu kwamba figo kama figo, Mungu ampe afya njema bwana mgonjwa. Mwingine anasema kwamba da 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 da. Siku si nyingi anaku. Okay. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema, sema kwamba thanks Lord. Sasa kwamba amen, asante Mungu wa ajabu wa majibu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Mungu amponye, Mungu ni mwema, atarudi na kuendelea vizuri na kazi zake zote kama kawaida. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Hii familia yani bado anatakiwa wapate mtu shamaliza afu okay. Kwa sababu kwamba mashallah Mungu, jamani alhamdulillah. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema, huyu kaka bado anahitajika sana kwenye jamii.
Sawa?
Kwa sababu kwamba Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama mwanadamu. Sasa kwamba haleluya. Nasubiri anasemaje? Anasemaje kwamba God is good, Mungu ni mwema, wabongo kwa kuzua hatujambo kweli kweli.
Kuzusha vitu. Mtu anaamka tu from nowhere tu, yeye kaona tu kwenye sehemu naye anakuja anaandika huku kwake. Hana tafiti yoyote, hana watu wa kumuulizia kama ni kweli imetokea hivi na hivi. Yeye anabidi anaamua kuandika mambo yote hadharani. Sio vizuri.
Sasa kwamba Mungu aendelee kumpigania. God is good all the time. Mungu amponye. Anasemaje wewe Mange, nipe blue tick na mimi basi. Kwa sababu kwamba ya Wema aliposti ya mtu mwingine na alishasema Insta story kwamba haimuhusu Professor Jay. Ongea sasa kwamba wow, Mungu ni mwema, aendelee kumpigania.
Sawa?
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola atajalia.